Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV tarehe 7 za mwezi wa 6 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Fizi, Twirwaneho na M23 watwangana risasi huku Uvira, meya makamu Kifara Kiki akihama chama cha AFDC. Kalunguta, wazalendo wahitaji vijana wajitolee kulinda nchi yao zaidi huko jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya kitongoji cha Beni. Kivu ya Kaskazini, karibu watu 45 wauliwa ndani ya wiki mbili huko mkoani Tshopo, vijiji 12 vya kimbiwa Walikale. Pia shughuli za anza kati ya Kashebere pamoja na Mungazi baada ya mapigano ya siku 5 kati ya M23 na wazalendo. Usikose pia kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, na vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, huko tarafani Fizi ambako Twirwaneho na M23 wageukana. Leo hii mapigano makali yameripotiwa huko maeneo ya Minembwe kati ya kundi la Twirwaneho na muungano wa Alliance Fleuve Congo M23 RDF. Mapigano makali yaliripotiwa usiku wa kuamkia Jumapili katika eneo la Minembwe wilayani Fizi ndani ya kitongoji cha Minembwe kati ya Twirwaneho na muungano wa M23 Alliance Fleuve Congo. Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vya ndani ya nchi, mvutano umeendelea kuongezeka kati ya pande hizo mbili, vyanzo vikieleza kuwa ni kutokana na jaribio la jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutuma ujumbe mzito kwa kutaka makundi yote yanamiliki silaha kinyume na utaratibu yaweze kuweka silaha zao chini. Kauli ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilifanya kundi la Twirwaneho kuanza kujitafuta jinsi ya kujisalimisha, lakini huku wakipata kipingamizi kutoka kwa M23. Hadi sasa mambo bado yanaendelea kuwa vuta ni kuvute katika muungano huo wa M23 Twirwaneho, ambako baadhi ya Wanyarwanda wamechoshwa na vitendo vya kuendelea kuanzisha vurugu mara kwa mara, huku wakihitaji kujisalimisha kwa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuweka silaha zao chini. Lakini upande mwingine wa Wanyarwanda kutoka Rwanda ambao ni RDF hawataki Twirwaneho waweze kuungana na serikali, maana wanahisi kwamba ndio utakuwa mwisho wao kupoteza kila walichokianzisha, huku matumaini yao yakiwa ni kupata nafasi ndani ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuona kwamba endapo watajisalimisha basi ndoto zao zitakuwa zimefutwa moja kwa moja. Hadi sasa huko maeneo ya Minembwe na kando kando ya Minembwe bado majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yanaendelea kuhamasisha makundi yote yanayomiliki silaha kuweza kuweka silaha zao chini ili kukaa kwa pamoja na kutafuta amani ya kudumu. Tofauti na hapo, kinachokuja kitakuwa ni kikubwa zaidi, na hivyo Wanyarwanda hao kuogopa moto ambao uko unakuja kutoka kwa wazalendo pamoja na FARDC. Tukishuka ndani ya jiji la Uvira, meya makamo wa Uvira Bwana Kifara Kapenda Kiki amekihama rasmi chama cha AFDC chake Bwana Bahati Lukwebo kupitia barua inayosambaa kwa mitandao ya kijamii, huku ikiwa na saini ya meya makamo Bwana Kifara Kapenda Kiki. Ametoa taarifa hiyo kwa uongozi wa chama wa AFDC na kudai kwamba amekihama chama hicho na kwa sasa anatulia. Dalili hizi zimekuja kwa meya makamu kukihama chama hicho. Taarifa za ndani bado hazijajulikana, lakini tetesi zinasema ya kwamba ni kutokana na matarajio ya kuja kwa meya Bwana Kiza Muhato Ili kuweza kupata nafasi ya ngazi za juu inatakiwa kukihama chama cha AFDC na kuna uwezekano wa kuweza kujiunga na chama cha UDPS ambacho ni chama madarakani. Haya, baada ya taarifa hizo kutoka ndani ya jiji la Uvira pamoja na huko Minembwe ambako mapigano yanazidi kuendelea katika muungano wa M23 na Twirwaneho, huku wakijigawa mara mbili, wanaotaka kujisalimisha na wengine ambao hawataki kujisalimisha. Na pia Uvira, meya makamo akihama chama cha AFDC na kutulia, huku tetesi zikiwa kwamba huenda akajiunga na chama cha UDPS. Unaendelea kusikiza matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Na baada ya taarifa hizo tuingie moja kwa moja huko jimboni Kivu ya Kaskazini ndani ya kitongoji cha Kalunguta. Wazalendo wahitaji vijana wajitolee kulinda nchi yao zaidi Beni. Muungano wa IPLC ambao wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana jimboni Kivu ya Kaskazini pamoja na jimboni Ituri, baada ya IPLC kuweza kufanya kazi kubwa kuungana na FARDC huko Ituri na kupigana na magaidi wa ADF na kufanikiwa kuchukua vijiji kadhaa na baadaye kuambiwa watoke warudi nyuma, kumepelekea pia magaidi yao wa ADF kuzidi kujitanua na huku kuvamia mpaka maeneo ya Beni. Kwa sasa Beni sio salama tena, maana pori za Beni tayari zimevamiwa na magaidi wa ADF, huku raia wakiwa na wasiwasi mkubwa kila kukicha. Wazalendo kupitia muungano wa IPLC wametoa taarifa kwa umma, kwa vijana waweze kuungana kwa pamoja ili kulinda nchi pamoja na maeneo yao, na ujumbe wao ni mzito. Yeyote ambaye atakataa kujiunga nao na akiwazuia, basi huyo atachukuliwa kama vile ni adui.
Bonjour, bonjour à tous. Awa toza na Kalunguta, état major ya IPLC. Kitu niko nataka nibambie magroupe d'armée zote ziko pembeni pembeni. Déjà tuko mine, adui imefika mueneo, tusikuwe distrait. Wakati batu biko nafanya ma journée mortelle, biko na befanya musale savoir iliko ma distraction. Tuko na lazima abakiana, ila sie peke tujipiganie. Hatukamataka bunduki mambo ya madistraction, tulikamata bunduki mambo ya kugomboa inchi. Ennemi shafika déjà mubeni, hatujui kama apeko naingia namuna gani. Or que tuko mwingine, tuko nasema tuko nalinda population na mali zabo, mais tuko na shangala biko na chinja batu ma 0 mètre, FARDC iko pale, mais tunaenda shangaza kitu niko na shangaza sana kwa biko na chinja batu pale, FARDC iko pale. Bon, wakati niko naangalia vitu vyetu tuko naingia amo, tulikuwa na mouvement yetu ya IPLC. Balifungula njia bakafika mpaka Mujaja. Bakakimbiza adui. Wakati wanamaliza kukimbiza adui da 48 heures banabambia barudie nyuma. Certain gouverneur mwenye alitoka ule. Wakati arudisha batoto nyuma habikupeze bien maneno ya macho ya population. Hapa tuko nataka tupiganishe ba groupe d'armée zetu ziko pembeni, ikuwe nani groupe ya baverandiste, ikuwe balucha, ikuwe banani, ikuwe donge ba mida ya liberté bote. Donge tuko napenda batu bajiunge. Tusikuwe distrait. Kama hatuko vile, mko naona niveau yenyewe ilipitikana Goma. FARDC ilikuwa niko pale. Bana yala niko play. Mais wakati adui nakia ingia Mgoma, bote walikosekana. Sasa vita inabakia Goma, sasa bazalendo biko naanza pigana. Sasa ukapigana na adui nashafika fasi unaikala inakuwa nguvu para kumwataka kama haya kamata eneo. Alors, namna tuko nasikia Beni iko miné. Déjà mpori ya Beni yote Oicha wapi na wapi déjà kuko miné, sie tusha jandaa hapa tuko naanza kazi dans une semaine tuko na travailler. Mwenye takuwa pour sie wa kutuaccompagner twende pigana, twende tafuta batu mupori kwenye wote wataonekana. Na mtu mwenye atakatala kujiunga na sie, mwenye yote atakatala kujiunga kutafuta kupigana na adui hapa, tutamkamata vile kama adui. Ikuwe ni FARDC tutamgeuzia mtutu. Tuko na silaha za kuenea, tunakuwa na kila kitu. Sasa napenda appui ya nyeba population, mtutafutie ba jeunes benye biko pour kugombana kuinchi bakuye tutumike nabo pamoja. Donc wakati mko nafanya majournée mortelle, tuko na shangala mwingine yote nakauka.
Kuneno tu yenye mko naongea. Nyie kama groupe de pression, kama ni watu gani, kama ni watu gani. Alors, sie tuko na lazima benye biko nafanya uwezo ya kusimamisha kazi mu ville, mu centre ville. Kuna ipeli siko na jidone koro amekwenda huku mapori kwenda fanya kazi, baache kubakia kule. Ile mamili francs watu biko nalipa kuma barrière na kukata hidossier haiko solution ya kulinda rahia. Batoke kule bakuye tukamate njia sie bote. Tutakuwa tukishamaliza pori, mwenye ataimposer maneno yetu kuna panga. Donc tunamkamata sasa vile adui. Tusikamate nchi yetu saa luyenge. Wakati watatuvamia hatuna nafasi ya kukimbilia. Sasa tutaanza sumbuana kwa masasi ya kila siku au kitu tulikuwa watu wa kujiprotéger mbele ya adui hayapata position ya kutupiga huku sie bote. Batu wameisha ni juu ya ma distraction. Donc tuko nafuata huku, honorable alisema hivi, nini na nini na nini. Na mimi niko nabambia ma groupe d'armée nyingine ba leader. Muachane kwanza na maneno ya maréunion. Hapa balituita fasi fulani tuende, balituita fasi fulani tuende. Ili kwa kubadistraire kubangalia position. Unaona kama unataka tega panya, unaanza angalia kwanza faiblesse yake. Hapa sasa hii hatuko mwile distraction. Tuko na jiprépare mwini semaine leo tuko samedi. Donc inafika samedi na mnakuta chama ya force hii ya nini ya synergie tunaaccompagner na groupe ya IPLC ya General Mayani. Tunaenda tafuta badui hapa Wicha mupori. Mwenye hata wanakana tu kule wanasema turudie nyuma, tunamkamata sasa vile adui. Mko na mnajua ile. Hapa tuko najiandaa kwenda tafuta adui pale Beni, tuangalie kama massacre iko natokea kubanani. Yoyote mmoja utakuta kule mupori akasema anaturudisha nyuma tu, na wanaturudishaka nyuma, sisi tunamupika. Ile ndio solution yetu tuko nayo. Hakuna gouvernement inapasha tupita nguvu hapa juu banaru biko nakimbiza hii gouvernement yenyewe mnaaminia habafanyi kitu. Sie tu kama tunafanya kazi wanasema mrudie nyuma, mtoke kule, mtoke kule. Hatuna tena ile wakati ya kungoya kusema tutoke turudie nyuma. Hapa sisi tuko naenda mbele. Mwenye hata tupinga tu na mwenye hata sema turudie nyuma tunampiga naye tu, tunamkamata bila adui. Na sisi tuko bado tuko na raisonner, trop c'est trop, tumetulia vya kutosha. Tumetulia vya kutosha. Donc tunafanyaka kitu wanatukataza, tunafanya kitu wanatukataza. Pour le moment hatuna tena watu wa kukataziwa. Tunafanya kazi yenye raia ilitusukumaka tuende fanya kazi. Hatuna tena distraction. Nadhani kila mtu mwenye iko nanielewa na nifuata, mwenye atakuwa pour kugombania inji yake, akuye tufatane. Tusikie tena batu bakuwa naleta mamoro, nini mamoro, ni journée mortelle, hapana. Tuko naenda pigana sie bote vita. Hakuna mwenye atabakia.
Hivi à partir ya jana balifunga complètement pale nani Katogota, na Wakinga kuna kupita na Wamugula kuna kupita, sio tenda Lubarika, bakafunga njia, magari zote zilirudishiwa zikakialala kungomo, na mamoto zingi zilikuwa zinashuka Uvira za kwenda Misisi, bote bakalala kungomo. Bakaaji bote bamule Mkatogota bote balifukuziwa, batosha bakaaji bote, mtoke, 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 mwache terrain wazi. Zile ngombe zilikuwa mule Mkatogota zote balizitosha, bakazileta Kamanyola. Hivi leo balimai benye balikuwa naenda kule ku Ruvimvi bote balibarudisha kwa Kantitima, ndio balibarudishia, bataki bone hata mtu mwele eneo. Na bale bakwenda kusomba michanga ku Ruvimvi bote balibarudisha, basione hata mtu mwele eneo. Unaona, bote balibafukuza. Yaani mwisho ya mtu kuteremka kule ni kwa Kantitima, abataki mtu afike kumtoni kuliko Ruvimvi. Sasa hatujue ni nini, lakini tunasikia kama babwana biko njama ya kuya tena batante kama batakamata Uvira, njo njama biko amo. Majuzi majuzi courant ilikatika hapa, courant kafa karibuni saa mzima na katika. Kisha tukaona gari camion kubwa inashuka Ngomo, karibuni kwa macamion mbili hivi zinashuka Ngomo zinaenda mpaka kule chini Katogota. Sasa tunasikia muzile macamion mulikuwa mnakuya manani, maarmes ndio zilikuwa zinakuya zenye zitafungula njia ya mplene, na vingine basoda wenye baliletewa bakufungula njia mplene. Njo hivyo kumbe. Kwa hiyo mkuwe kule chini na mkuwe mnatia masikio, na mkuwe mnatia masikio. Unaona, mnajua habari ya commandant région venye alisafanya kutosha bazalendo wote kuma ligne de front kubarudisha Runingu, Hatujui kenye kitakuwa pale ni nini. Unaweza ona anabatia pale runingu juu, bakosa wanajiconcentre pale, kisha drone ikuje ipige ile runingu mzima kusudi basambaratike ale na adui anajipitia yake. Ye FARDC nya tuna matumaini nayo na adui anajipitia. Naona banaweza fanya ile plan ya vile, na kesho mnasikia tena banaingia pale Uvira, kumbe muwe kenge, muwe kenge. Nikisikia luna nguruma.
Huko nazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na vilevile matangazo yetu unapata kutoka Australia, kutoka Canada, kutoka USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini. Ishidi Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilambabao, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Arwen, Akisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramakei kutoka Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu Afrika Kusini na Yahaya Hussein kutoka Dar es Salaam, Kashosi kutoka Australia, wakiwa bado wanasikiliza Baraka1 TV. Na baada ya taarifa zote hizo ambazo umezisikiliza kutoka Baraka1 TV, ni kukumbushe tu kwamba usikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na matukio mengine yote ambayo kunazidi kuendelea kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kikubwa ni kuendelea kushare, kusubscribe pamoja na kulike Mwangaza TV. Tuingie moja kwa moja jimboni Kivu ya Kaskazini, huko huko ambako karibu watu 48 wauliwa ndani ya wiki mbili, huku pia mkoani Tshopo vijiji 12 vyakimbiwa, na pia ndani ya tarafa ya Walikale shughuli zaanza kati ya Kashebere pamoja na Munganzi baada ya mapigano ya takriban siku 5 kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa na wazalendo dhidi ya magaidi wa M23. Hali ya kiusalama bado inabaki kuwa kizungumkuti ndani ya tarafa ya Beni huko jimboni Kivu ya Kaskazini. Takriban watu wasiopungua 45 ndio wanasadikika kuwa walipoteza maisha ndani ya siku zisizopungua wiki mbili kutokana na mashambulizi mawili ambayo ni ya magaidi wa ADF, Allied Democratic Force, wengi wao wakiwa ni wanawake pamoja na watoto ndani ya vitongoji vya Mbau ndani ya usiku wa tarehe 2 mpaka tarehe 3 za mwezi huu wa 6, ambako watu wanaosadikika kuuliwa walikuwa ni watu 16 na hivyo kuelekea kupanda hadi kufikia watu 24 kutokana na vyanzo ambavyo vinapatikana hayo maeneo. Kata nyingi ziliweza kupata msongamano huo wa kuvamiwa na magaidi hao wa ADF ikiwemo Matete, Kitoho pamoja na Kingeche kabla ya kuingia ndani ya katikati kabisa ya kitongoji hicho cha Mbao. Ndani ya watu waliopata maadhila hayo kuna watu watano ambao ni wa jamii ya Kimbanguist na pia akiwemo mtumishi Pastor Vundu na Kihengi, pia na Mr. Nzai ambaye ni mhusika ndani ya kanisa hiyo hiyo, na pia na yeye aliweza kupoteza maisha. Mke wa Pastor Vindu pamoja na binti yao Furaha, na wao pia walijikuta katika athari hiyo ya kuvamiwa na magaidi wa ADF. Kwa upande mwingine, ndani ya Tshopo vijiji 12 vya kimbiwa. Maeneo ya Bafwasende vijiji 12 ndani ya groupmenti ya Babondi sekta ya Barumbi vimeweza kukimbiwa na wananchi, na ni kutokana na uwepo wa magaidi wa ADF katika hayo maeneo. Hali hiyo imefanya masaa mawili ya wananchi kukimbia kutoka Tshopo na kujielekeza maeneo mengine, ni kutokana na mchaguliwa wa jimbo kutoka maeneo ya Bafwasende, Bwana Tifen Mabiki Mpambei ndiye aliweza kutoa taarifa hiyo, huku serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikihitajika kuweza kuongeza nguvu ili kupambana na magaidi hao wa ADF. Taarifa zingine ni kutoka huko Walikale ambako shughuli zimerudi tena kati ya maeneo ya Kashebere pamoja na Mungazi baada ya siku 5 za mapigano. Shughuli zimeanza hiyo tarehe 5 za mwezi wa 6 2026 maeneo ya barabara ya kuelekea ya kutoka Kashebere kuelekea Mungazi ndani ya groupment ya Luberike tarafani Walikale jimboni Kivu ya Kaskazini baada ya siku 5 za mapigano kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya magaidi wa M23 maeneo ya Kibati. Shughuli hizo zimerudi baada ya mapigano ya siku 5 na baadaye majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Wazalendo kuweza kujiondoa maeneo ya Kibati na kurudi mpaka maeneo ya Mungazi ambako Kibati imebaki mikononi mwa magaidi wa M23, huku safari za wananchi zikianza kurudi kama kawaida, na vilevile pia safari zimefunguka maeneo ya barabara inayopelekea kuelekea Walikale, na hivyo bidhaa za muhimu kuanza kutoka maeneo mbalimbali na kufika mpaka Goma ambako njia ilikuwa inazuiliwa maeneo ya Kashebere pamoja na Nyabiondo. Mpaka sasa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameweka kambi yao kubwa maeneo ya Mungazi, huku harakati za kuendelea kutongana na magaidi wa M23 katika haya maeneo yakiwa bado yanapangiliwa. Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka Baraka1 TV. Endelea kufuatilia matangazo yetu, usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV, na vilevile usikose kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo kunazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga.